صلى الله على محمد صلى الله
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, katika kipindi kilichopita tuliweza kumalizia na kuangalia sharti za taklif. Tukasema kwamba miongoni mwa sharti za taklif ilikuwa ni akili, ni uwezo na kubalehe. Vile vile tukasema kwamba kauli ambayo ni mashuhur kwamba Uislamu si katika sharti za taklif. Ama suali ambalo mtu unaweza ukajiuliza au likapita katika fikra zako ni hili kwamba endapo itakuwa Uislamu si katika sharti za taklif, je, mtu ambaye ilikuwa si Muislamu alafu baadaye akasilimu, je, inapasa kwake yeye alipe zile ibada ambazo zilimpita, ibada zilizomfutu kuanzia kipindi amekuwa ni mukallaf mpaka sasa hivi wakati huu anasilimu au la? Kwa sababu tumesema kwamba zile sheria zilikuwa zikimwendea kwake yeye. Jawabu ni kwamba hapana. Ijmaa na itifaki ya maulama ni kwamba mtu atakapokuwa amesilimu, ule Uislamu wake unafuta yale masala yote yaliyopita kipindi cha nyuma, kwamba kuna kaida ambayo ni kaida maaruf inasema kwamba alislam yajubu ma qablahu, kwamba Uislamu yale masala yote ambayo yalikuwa yameshapita, Uislamu yale mambo unayazuia na kuyakingia kifua. Vile vile kipita ili swala tangia kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ilikuwa watu wanaposilimu basi hawawajibishwi kulipa zile ibada ambazo ziliwapita kipindi cha huko nyuma kabla ya kuingia katika Uislamu. Katika sharti za taklif tulisema kwamba miongoni mwa sharti za taklif ni albulugh, kubalehe. Tukasema kwamba huku kubalehe kuna alama zake ambazo hizo alama mtu akiziona, akiona moja katika hizo alama, basi afahamu kwamba mtu yule amekwisha kubalehe. Katika alama za kubalehe ni khurujul mani, kutokwa na manii. Mtu anapokuwa anatokwa na manii, basi mtu huyo afahamu kwamba tayari amekwisha kubalehe na sharti za Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu yanampasa kwake yeye ayalete. Sharti jingine, nabatu sha'ri al-khashin ala al-ana, kuota nywele ngumu katika kinena. Yani kuna nywele hizi nywele zinazoota kwenye kinena, yani sehemu ya chini ya tumbo na sehemu ya juu ya hii tupu. Hapa kuna nywele zinaota, nywele ngumu. Mtu atakapoona kwamba nywele zile zimeshaanza kuota, basi afahamu kwamba mtu huyo amekwisha kubalehe na sharti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu yanampasa kwake yeye ayalete. Katika sharti nyingine ni kutimiza miaka 15 kwa mwanaume, kwamba mwanaume atakapokuwa ametimiza miaka 15 basi tayari amekwisha kubalehe na ni wajibu kwake yeye kuleta maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miaka 15 hiyo, itifaki ya wanawazuoni ni kwamba iwe ni miaka 15 ya kamaria, yani ambayo tunahesabu kwa kalenda ya kamari ya Hijri. Vile vile kwa upande wa mwanamke ni kutimiza miaka 9. Yani mwanamke atakapotimiza miaka 9 kamaria, pia na yeye atakuwa anapaswa alete maamrisho yote ambayo Mwenyezi Mungu amemuamrisha ayafanye. Kwa hiyo kwa upande wa mwanaume ni miaka 15 na kwa upande wa mwanamke ni miaka 9. Kwamba mwanamke atakapokuwa ameshafikisha miaka 9 basi na yeye atakuwa amebalehe. Inshallah, asanteni sana kwa kunifuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.